Cha kwanza lazima kuwe na program ya KMSpico. KMSpico, kwa kupata KMSpico kama huna, unaenda moja kwa moja kwenye Google then una search KMSpico, KMSpico, this one, then utaangalia KMSpico na bonyeza enter, inakuja kama hivi. Sasa unaenda kwenye official website ya KMSpico ambayo kama hapa inavyoonyesha hii hapa https www.officialkmspico.com, na click hapo, na double click kwenye hii site, then inafunguka. Baada ya kufunguka uta download KMSpico latest version kama unavyoona, it is latest version, then na click hapo KMSpico latest version kama hivi, then hapo inaonyesha KMSpico 10.2.0 is the latest version of the popular Windows and Office Activator created by ELDI. Any websites offering version numbers higher than that one are fakes and most likely will contain viruses or malware. So hii ni version latest. Site yoyote au website yoyote na itakayo toa version zaidi ya hii, ina maana hizo ni fake. Kwa ukitaka genuine KMSpico ambayo inaweza kuactivate Windows na unatakiwa uje kwenye site hii officialkmspico.com, that one. So baada ya hapo, kama hapo unavyoona KMSpico latest version is 10, hiyo hiyo September, mwezi huu, mwezi September imekuwa updated. You should only download KMSpico from this site, this one, officialkmspico.com. A direct link to download the latest version is provided below. Kwa unatakiwa ku download version hii hapo, unaweza ka download kwa main download link au mirror download link. So mimi nitaenda kwenye main moja kwa moja hapa na click, ili ukisha download then kuna password hapa chini na download hiyo kama ilivyo hapa, na download KMSpico kama hii hapa. Ina options, kuna fast download na download now. Nabonyeza hapa download now. Hiyo fast ina maana ni premium, kwa mimi nabonyeza download now, that one it is zipped hii hapa. Kwa nabonyeza hapa I'm not a robot kama hivi na click na kubali kwamba I'm not a robot, I'm not a robot. Nikisha click hapo select, amesema select tractors, select confirm kwamba wewe sio robot. After there una verify. So na then na continue hapo, inaji download kama inavyoonyesha hapa. Ina download hii site kama hivi, tutasubiri kwa muda kidogo mpaka ikamilike ku download kama ilivyo hapa. Okay. Okay. Imeshamalizika kama hivi. As you can see, this is a genuine site. Usibonyeze ile nyingine, nimesema unabonyeza hapa. So baada ya hapo nitaenda kuifungua kwenye folder yenyewe ya download. Nitaenda kama hivi ninavyoonyesha hapa, download this one. It is officialkmspico.com hiyo setup. Sasa namna ya kuifungua, kabla hujaiunzip, please make sure that hapa baada ya kuidownload, make sure that unafunga Windows Defender zako au hiyo antivirus before you install hiyo KMSpico, kwa sababu nimesema awali kwamba KMSpico ndio itakayotumika ku-update au ku-activate Windows na Microsoft Office or Office zote Na inakuwa updated automatically. So tunachoenda kufanya, cha kwanza we have to make sure that tuna disconnect internet first. Tuna disconnect internet kama hapa, nita disconnect internet yangu kama hivi, then I make sure that internet is disconnected from my computer. Then naenda ku disconnect pia, naenda kwa disconnect Windows Defender. Na Windows Defender nabonyeza hapa kama hapa Windows Security, na double click, kisha double click kama hivi inavyoonekana hapa, naenda kwenye virus and threat protection, naenda kwenye virus and threat protection setting na manage setting, then real time protection na iweka off kama hivi, then na hii hapa nayo pia naiweka off kwa muda, lakini nikishamaliza installation ya KMSpico then nakuja kui turn on. Kwa nime turn off zote Windows Defender zote nime turn on, nime turn off. Baada ya hapo sasa nakwenda moja kwa moja kwenye faili ambayo nime download na unzip. Niki unzip naenda pia au extract files. Kwa naweza nika extract hapa hapa nilipo downloadia au nikai direct somewhere. Kwa na extract kama ilivyo hapa. Na extract inanidai password. Sasa password naipataje? Password ni pale ambapo nilikuwa na download ile file ya KMSpico. Hapa nimesema kama hii hapa website hii ndo password yake, na copy kama hivi, then naenda kwenye ile file ambayo naenda ku unzip, this one, na unzip na paste hapo, control V kama hivi, then na bonyeza okay kama hivi. Baada ya hapo this one hii hapa chini imetokea hapa, imekuja hapa chini. Kwa hiyo nitachokifanya na double click hii file, niki double click na run, then of course na run hiyo program ya KMSpico. Okay, then hapo itaendelea like that one, then I install, nabonyeza okay, then okay, next, next. So baadhi ya programs ambazo nimezifungua zitakuwa yes. Muda ikiwa inafanya installation kama hivi the applications like that one. Let's wait. Yes, okay, the program has already installed. So tunaenda kwenye Windows Start hapa, tunaenda kwenye KMSpico kama hapo inavyoonyesha, na right click, una right click kwenye menu yako, unakwenda hapa more, then una run as administrator kama hapa inavyoonyesha hapo, una click hapo, una run as administrator, na click, then okay, you just wait till the program run hapa.
Automatic defense procedures initiated.
So KMSpico, this one, it is running. So it is still running. Okay, here. So you see that there is a window and also there is what? Yeah, Microsoft. So na click hapo kurun, na run hapo, run.
Affirmative.
You see,
Affirmative.
it is running. Hapo ndio ina activate window, ina activate na Office kwa pamoja.
Affirmative. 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 Program complete. Affirmative.
You see, the program completed.
Program complete.
So Windows na Office zote zinakuwa activated. So hivyo ni ndio jinsi ya ku-activate Windows na Office kwa kutumia KMSpico. Kufuata hizi procedure. Kama hujaelewa, please unaweza kurudia nyuma kwenye hii video na kujifunza jinsi ya ku-download KMSpico na kuirun kwenye kompyuta yako na kuweza kuactivate Windows na Office kwa ujumla. Asante.